Bana, niko na kocha MKALABOKO hapa na tunazungumza kile ambacho kinachotrendi kwenye soka upande wa Young Africans. Kwake anaionaje? Inaendelea kuwa na performance nzuri, performance bora, hususan mchezaji kama Allan Okello ambaye alikuwa akizungumzwa hapa, moja kati ya sajili bora kabisa ikifanya vizuri katika ligi kuu soka Tanzania bara mpaka sasa, takwimu yake ikiwa iko vizuri kabisa. Zuberi MKALABOKO anasemaje? Tumsikilize hapa, lakini udhamini mkubwa tunapewa na Brand Hotel. Hii ni hoteli ambayo inapatikana pale Kisasa Dodoma. Wanakukaribisha sana pale unapofika Dodoma. Dodoma hivi sasa tunafahamu inafika kirahisi kabisa, na kama una shughuli yako ambayo unaenda kuifanya Dodoma, basi Brand Hotel wanakukaribisha sana kwa ajili ya kupata accommodation nzuri kwa ajili yako, upate chakula kizuri, upate sehemu nzuri ya kurelax na kupumzika vizuri kabisa. Kocha Zuberi MKALABOKO, mambo vipi kaka?
Namshukuru Mwenyezi Mungu.
Salama kabisa.
Salama kabisa, salimeni.
Bwana, tuzungumzie Allan Okello akionekana anaendelea kuwa na best performance. Pengine nini ambacho kimeongezeka mpaka sasa ndani ya Young Africans kutoka kupata matokeo ya kusuasua mpaka sasa hivi uhakika?
Ni kasi kwenye mchezo ndio kitu ambacho kinawabeba Yanga sasa hivi. Kipindi cha nyuma tulikuwa tunazungumza Yanga, kulikuwa hakuna kasi kwenye mchezo. Kasi kwenye mchezo, kuweza kutengeneza nafasi, kasi kwenye mchezo pia kuweza kuwazuia wapinzani. Kitu ambacho sasa hivi wamekiongeza kwa kasi kubwa, ndio maana tunaweza tukaona kumekuwa kuna tofauti sana mechi za Yanga za sasa namna wanavyocheza dhidi ya wapinzani wao. Hata ukiondoa ile mechi ya Dodoma, licha ya kufungwa, lakini bado walikuwa na pesi nzuri kuliko wapinzani wao. Hicho ndio kinachowabeba Young Africans, na unaweza kuona hata vile ambavyo timu yao inaonekana ikicheza. Unajua kasi kwenye mchezo hatuangalii wachezaji wenye kasi, unaangalia timu inatengenezaje kasi. Yanga kutoka eneo moja kwenda eneo lingine, pasi sasa hivi ni two touch, mtu anapokea anachia mpira kwenye njia, anatafuta njia. Kwa hiyo staili yao ya kucheza inaleta kasi kwenye mchezo, ambao wakati mwingine inawapa wapinzani ugumu sana kucheza nao kwa sababu ya hiyo kasi kwenye mchezo.
Sasa na tukiangalia performance ya Allan Okello, amekuwa anachukua mfululizo tuzo man of the match, na jana akiipatia Young Africans magoli mawili yeye peke yake, na sasa hivi ndio kinara tunaweza sema ndani ya Young Africans. Pengine performance yake iko vipi kwako?
Allan Okello ni verse iliyogeuka chorus kwa mashabiki na wachambuzi kwa sasa, kwa sababu mwanzo tulikuwa tunamtazama kama mmoja ya mchezaji ambaye kama legevu sana, kapoa, kapoza. Na mimi nilisema mwanzo, huyu pesi ya ligi yetu anatoka kwenye ligi ambayo intensively wao wako chini kuliko sisi, lakini kama atapata nguvu yake na pace tunaweza tukaona kitu tofauti kutoka kwake. Bahati nzuri alianza kuonyesha hayo mapema. Sasa hivi watu wanaona tu kile anachoweza kukifanya Allan Okello kila mechi ndio kinachoonekana. Kwa hivyo ni mchezaji ambaye tunaweza kusema kama nilivyosema mwanzo kwamba huyu tayari ni verse iliyogeuka chorus kwa kila mtu. Uwezo anaoonyesha, kasi aliyokuwa nayo, msaada kwa timu, vile anavyoonyesha ubunifu wake, lakini unamwangalia Allan namna ambavyo anacheza kwa ufanisi sana kwenye nafasi. Sio mchezaji anayepambana pambana kutafuta nafasi. Ndio maana kwa haraka mtu anaona, mbona anacheza mpira mwepesi? Hapana. Mchezaji mzuri ni yule ambaye anacheza kwa ufanisi kwenye nafasi. Mithili anachokifanya Allan Okello, yeye ni kama mchanga karata. Apate karata yake, ukijichanganya anakulambisha. Ndicho ambacho anakifanya Allan Okello. Kwa hivyo hilo ndio ambalo linamuongezea ubunifu kwenye timu kucheza, na ndio maana hata kwenye timu unaweza kuona mechi, unaweza kuona hiyo, lakini unaona Allan anakotokea staili yake ya kucheza kama watu wasiojulikana. Ghafla unakuta kafanya tukio lake, nyewe mnashangaa, jamani imekuwaje mtu kapotea huko? Ndio anavyocheza Allan Okello, kama watu wasiojulikana. Mwenendo wake wa timu, staili ya kucheza, umuone kwenye kashikashi yeye unashtukia tu madhara yametokea. Kwa hiyo akili nyingi, sio ana nguvu, akili nyingi, nguvu hazitumii bila maarifa. Ndio maana nikasema uchezaji wake kama watu wasiojulikana huyu Allan Okello. Na hiki ndio kinachoonekana kwa Young Africans, wanufaika naye, huyu ni mtu asiyejulikana.
Tunaweza kusema ni moja kati ya usajili bora katika ligi kuu msimu huu kwenye vilabu vyote. Yanga wamefanya usajili bora kwa Allan Okello.
Bila shaka kwa Allan ni moja usajili ambao Yanga tena ndani ya miaka miwili, ni moja usajili ambao umejibu miaka miwili, kwa sababu wachezaji wengi wanaosaidia Yanga ni wale usajili wa muda mrefu. Allan ni moja usajili bora kabisa ndani ya hii miaka miwili kwa kuingia kwake dirisha dogo na hiki ambacho anakionyesha, na akatufanya watu turudishe maneno yetu nyuma. Nafikiri tulimuomba radhi siku moja kupitia JR Mtita hapa kwa sababu ya hii, lakini kiukweli ni mchezaji ambaye anaonyesha ubora mkubwa sana kwenye uchezaji wake.
Na pengine Young Africans hii inaweza ikawa ni kama alarm kwao kumbakisha msimu unaofuata kutokana na performance yake.
Yanga watu vichaa kama wanafikiria kumwacha mchezaji bora kama Allan Okello.
Pengine deals zinaweza kaja kwa wingi.
Iko wazi, lakini wanahakikisha kubaki na mchezaji bora. Unajua usajili mzuri wa timu ni kubaki na wachezaji wake bora, na ndio kitu ambacho nakitazamia kwa Yanga wakifanya, waki na mchezaji wao bora Allan Okello.
Na tukiangalia kocha Zuberi MKALABOKO, kikosi cha Young Africans pengine sasa hivi tunaweza kusema kinabebwa zaidi na uwepo wake kutokana na wachezaji ambao walikuwepo, wengine wanasema kama tayari time yao imeisha, wamechoka.
Hapana, kwa sababu Allan sio beki peke yake, mlinzi peke yake. Allan ubora wake unabebwa na timu, na yeye ni mzuri kwenye timu. Kwa hiyo sio Allan anayebeba Yanga, hapana. Uwezo wa Allan unabebwa na timu, kwa sababu hata hayo magoli anayofunga anatengenezewa na wenzake, na hapo pia anawatengenezea wenzake.
Kwa ubora wa kucheza wa Yanga ndio unaonyesha kumexpose Allan. Si huyu alikuwepo nyuma huko tukaona kuna changamoto. Ubora wa kucheza wa timu Young Africans ndio una expose ubora wa Allan. Kwa sio Allan anaibeba timu. Watu lazima wakubali kwamba mchezaji anapofunga kwenye timu sio kafunga yeye. Ni kazi imefanywa na watu wengine kwenye hiyo hiyo timu. Kwa hiyo ili afunge lazima watu watengeneze nafasi, utaanzia nyuma mpaka mbele. Kwa hiyo mchango wa Allan na uwezo wake unatokana na ubora wa timu na yeye akiwa bora.
Kuna wachambuzi hapo wanazungumza, anasema kwamba Yanga ingekuwa ina wachezaji bora zaidi kama labda misimu miwili iliyopita, Allan Okello angeonekana best zaidi kuliko huyu wa sasa.
Wamechanganyikiwa nini? Wamechanganyikiwa nini? Unajua mpira huu wao wachambuzi wengine si Google. Wewe yes, mimi nasema tafuteni wachambuzi makocha. Huo ni uchambuzi gani? Yanga bora ipi? Na sasa hivi kuna lugha zinazisikia sikia kwamba oh, mechi za Simba ndio ngumu. Mechi za Simba ngumu kwa sababu wanakutana na timu ambazo hawaogopi kucheza na Simba. Mechi za Simba zinakuwa ngumu kwa sababu kila timu viwango vinafanana na Simba. Sio ubora. Mechi inakuwa ngumu kwa sababu unakutana na mtu mnafanana viwango, hamuogopani. Mechi inaweza kaonekana nyepesi, unakutana na mtu kakuzidi uwezo. Timu hizi zingine zote kucheza na Simba haziogopi kama kucheza na Yanga. Nidhamu inakuwa ya kawaida wakicheza na Simba. Ndio maana unaona mechi za kupishana pishana bila sababu.
Maana Simba haiogopi kama Yanga.
Hawaogopi kucheza nao kwa kuogopa kupishana. Wanajua kwamba tunacheza na timu ambayo tunaweza tukapambana nao. Na ndio maana kuna kwa surprise mtu anakuambia mechi ngumu. Mechi ngumu, discipline ya kucheza ya Namungo anaweza kucheza na Simba, sio discipline anaweza kucheza na Yanga. Coastal Union anaweza kucheza na Simba, hawezi kucheza kwa nidhamu ya kucheza na Yanga. Anajua acha tufuatane tu. Hawezi kusit back. Kwa nini? Kwa sababu anaona kama timu tunafanana uwezo. Sasa wewe unaona mechi kama imebalance, kumbe viwango vimefanana. Iko hivyo.
Wewe ni kocha Zuberi Mkalaboko, kwa unavyomuona Mo Alin Young Africans, kipi kimeongezeka kwake? Maana kuna watu wanasubiria kuona kocha msimu unaofuata kocha mwingine akitua.
Mimi sizungumzi kocha msimu ujao. Mwalimu, timu imeongeza hali ya kujitoa. Wachezaji wanajitoa zaidi kwa kujituma zaidi. Kwa nadhani ni ile fighting spirit imeongezeka kwenye timu. Na wakati mwingine coach kwenye timu ubadilishi uwezo wa wachezaji. Unaongeza namna ya kujituma wachezaji ili waipe timu matokeo. Ndio kitu ambacho nakitazama sasa kwa Young Africans.
Kocha Zuberi Mkalaboko, kipi ambacho unaweza kuwaambia wadau wa soka?
Ligi imekuwa na ushindani, lakini bado Yanga wako kwenye pace kubwa ya kupata ubingwa kwa sababu ya ubora naoona na vile ambavyo naona wanavyocheza.
Alama mbili tu kwamba wana nafasi kubwa,
Safari hii Yanga alama mbili ni nyingi kuliko msimu uliopita, ilikuwa tofauti ya alama moja. Alama mbili, mechi ligi ikiisha tayari.
wengine wakapoteza pakati.
Sasa ndoto kama ambavyo tukisema pengine watapoteza na tuwaombee wengine wapoteze, hiyo itakuwa ndoto. Lakini kweli kwa kweli kucheza bado wana display vizuri. Unajua timu kama TRA wakicheza Dar es Salaam hapa wanakuja kupambana na mambo mawili. Wanapambana na ubora wa timu, wanapambana na uwezo binafsi wa wachezaji, kwa sababu facilities za kuchezea mechi ziko wazi. Tofauti na viwanja vya mkoani ambao timu zinacheza kwa mbinu zaidi. Kwa ugumu wa kucheza Dar es Salaam, unapambana na ubora wa timu, unapambana na uwezo wa mchezaji mmoja mmoja kama walivyofungwa na Yanga hapa na Simba hapa. Huo ndio kitu ambacho tunategemea kukiona.
Shukuru sana kocha MKALABOKO.
Asante sana.
Yes, umemsikia kocha Zuberi Mkalaboko bwana, anasema Allan Okello anacheza kama watu ambao wasiojulikana. Matukio yake yanakuwa yana umuhimu sana katika timu. Anachangia Young Africans kuendelea kufanya vizuri zaidi. Pointi ya msingi basi tuachie na wewe comment yako hapo chini, kile ambacho unachokiona hapo. Usisahau kusubscribe YouTube channel yetu, tembelea pia page zetu za mitandao ya kijamii. Tunapatikana kwenye Instagram, Facebook na TikTok. Jina letu ni JR Mtita TV. Udhamini mkubwa sana tunapewa na Brand Hotel kutokea pale Kisasa Dodoma. Kama unatafuta hoteli nzuri sana pale Dodoma, tafuta hoteli ambayo utapata huduma nzuri, basi Brand Hotel wanapatikana pale Kisasa, mtaa nyumba 300. Karibu sana upate huduma nzuri, huduma bora kabisa. Mimi ni moja kati ya watu ambao nimefika pale na nimekapata huduma nzuri ya chakula. Wana vyakula vya aina vyote, African food na international food, ikimaanisha vyakula vya Kiafrika na vyakula vya kimataifa. Lakini wana kumbi nzuri kwa ajili ya mikutano, wana restaurant nzuri, wana bar nzuri kabisa, vinywaji vizuri pale. Wale ambao wapenzi wa cocktail, mocktail ziko pale zinatengenezwa. Wapenzi wa soft drink, hard drink zote ziko pale Brand Hotel. Lakini pia na accommodation nzuri kabisa kwa ajili yako kwa viwango tofauti tofauti na bei zao ziko affordable kabisa. Kama unavyoona hapo kwenye picha hiyo, ndio mandhari ya Brand Hotel, wanapatikana Kisasa pale Dodoma. Tembelea Instagram page yao @brand_hotel, ndivyo ambavyo wanapatikana kwenye Instagram. Ni kweli hoteli nyingi umeshafika na umeshapata huduma zao, lakini nikuulize, je, umeshawahi kufurahia na kuenjoy kwa kupata huduma nzuri na bora zaidi kutoka Brand Hotel?
Usijali wala hujachelewa. Brand Hotel ndio mabingwa kutoa huduma bora zaidi. Ni hoteli ya kifahari inayopatikana mkoa wa Dodoma yenye mandhari nzuri ya kuvutia. Ufikapo Brand Hotel utapata huduma bora ya malazi, vyakula vizuri vya Kiafrika na vya kimataifa, vinywaji vya aina zote, free breakfast, free wifi, free swimming pool, vyumba vya kisasa vyenye huduma tofauti tofauti vitakavyofanya siku yako iwe nzuri na ya kipekee. Pia tuna kumbi za kisasa kwa ajili ya mikutano na shughuli mbalimbali, gadeni nzuri ya kuvutia kwa ajili ya kupumzika na kupiga picha. Tunapatikana Kisasa, Dodoma, Tanzania. Fanya booking online kupitia booking.com. Tunapatikana kwa simu namba 0773 467 756. Email brandhotel14@gmail.com. Brand Hotel, tunaamini kwenye ukarimu na huduma bora.